Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniu lil majhuli, kwa maana yeyote atakayeuona ndio ameuona Waislamu wote, ndio maana yake. Ili ru'yatihi, kwa kuonekana kwake, kwa maana akiuona Muislamu yeyote ndio ameuona wengine. Na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi, mle sikukuu. Halafu ndiyo ikaja akiwa kutakuwa na mawingu mtakamilisha siku 30. Hasa kabla hiyo mawingu, kwanza mfungue kwa kuonekana kwake na mule kwa kuonekana kwake, mfunge kwa kuonekana kwake na mfungue kwa kuonekana kwake. Hasa ndugu Islam, hadithi hizi zote wanazuoni wakaziangalia uzuri, wakasema wa huwa.
Nafata mwezi hasa unapoandama, hile ninakuwa na siku zote nina interest nalo. Moja. Pili, ninafata vile vile jua linapotua na jua linapochomoza. Nafikiri hili sio tatizo mtu kulijua. Kuna haja sana kuuliza jua limetua saa ngapi, madali kama uko Unguja au Pemba watasikia muadhini tu. Basi kama muadhini akashapanda kunako memba na adhini, basi unajua jua ishatua. Na kwa kiasi, kwa muda mrefu nilikuwa nafanya hesabu zangu mwenyewe za peke yangu, honi yetu inalia dakika ngapi baada ya jua kutua. Pia nilikuwa nafanya mwenyewe kwa kujifurahisha. Haya yote nasema kwa kujifurahisha. Na napopata wasaa nikaliona hasa jua linatua, ukana saa yangu ambayo najitahidi nirekebishe pamoja na GMT, Greenwich Mean Time. Ile BBC inapopiga ti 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 saa ngapi kamili, na mimi yangu naifyatua pale, iwe saa yangu iwe sasa na pale, nijitahidi kidogo. Hizi ni tabia zangu tu mwenyewe, nazisema maksudi kwa sababu nioneshe kwa nini nina hamu ya hivi vitu. Na nikabahatika wakati mmoja nikapata program za astronomy zinazozungumzia mienendo ya sayari, nyota, mwezi nyingi za NASA ambazo ndio wanashughulika kupeleka vyombo nje usafiri. Kwa hivyo kidogo nikashawishika kwa kuviamini sana kwa usahihi wake. Lakini zaidi ninapopata wasaa na mimi nikatizama jua linatua saa ngapi leo au mwezi unatua saa ngapi, inategemea uko wapi. Ukiwa umekaa juu, kama unakaa Forodhani siku zote utajua. Kama hakuna mawingu utalijua jua linapotua saa ngapi na kwenda pole pole mpaka linazama. Au umebahatika unakaa mahali juu kidogo na unatazama kunako mahali bahari, utaona uzuri. Kilichonifurahisha ni kuwa kama mna tofauti basi ni za sekunde, za nukta kati ya programu ile na nini. Kwa sababu tabiri bwana, sijui kama wazee mtakuwa mnakumbuka, Baniani kashatabiri mwezi unaandama. Ile ilikuwa inanikanganya kichwa sana mimi. Nilipopata misingi ya kisayansi ya kuelewa nikafurahi sana. Kwa nini hawa jamaa wanatabiri vile na nini? Lakini nikafika wakati nikasema hata hawa Baniani huyu ana tatizo huyu katika kutabiri, lazima atakuwa na tatizo la kutabiri. Kwa hivyo haya maswali haya ya kutabiri na nini yamenikaa sana kwa muda mrefu. Na yote napenda kusema hayo kwa sababu napenda kusisitiza kuwa ni kitu ambacho si cha kikazi yangu, cha upenzi wangu wa moyo wangu. Riyadh nikatizama lini siku inategemewa mwezi kuandama kule. Kaikaa nikatizama, nikapata bahati Kuna jamaa wakisafiri wakirudi huwa wanaletea magazeti mengi. Siku nyingine napata magazeti ya Gulf yote yale. Huu mkubwa huu hapa. Sasa upita kule uzuri magazeti yanotoka Gulf yote yanazungumza leo mwezi ngapi, mwandamo kama tunavyofuata sisi wenyewe wanakutajia. Sasa pale walipotaja zile tarehe nikafanya hesabu nikasema la, leo ni tarehe fulani. Kenda kunako kompyuta. Kwa hivyo natarajia Yaumul Arafa itakuwa siku fulani. Nikenda nikarudi nyuma. Kama Yaumul Arafa itakuwa siku hii, basi mwezi itakuwa umeandama siku hii. Nikashangazwa sana na hili sifichi sana. Kwa mujibu wa magazeti yale, ile siku officially iliyotoka katika magazeti kwa ndio siku ya kuandama na mwezi, iliyoandama mwezi, siku ile haiwezi mwezi ukaandama. Hauwezi kabisa. Scientifically sasa nazungumza kisayansi, haiwezi mwezi ukaandama siku ile. Lakini hayo yalikuwa yangu, nikaweka mwenyewe. Na kawaida siku watu wanosimama Arafa kule, kwa hivyo nini, na mimi huwa nafunga siku ile. Siku alosimama Arafa na mimi nikafunga, hamna tatizo lolote, nikafanya. Lakini ni kama ni kawaida yangu tu, kwa sababu najua huyu watu wamesimama pale, tunaona, basi na mimi nafunga. Lakini kidogo nikaa sikufurahi. Kwa nini? Kwa nini mwezi umeandamishwa? Kwa nini mwezi umeandamishwa? Lakini hilo langu. Nikapata wasaa, nikazungumza na watu wangu hapa, watendaji wangu wa wizara hii. Kabi, jamani, kuna program nzuri. Hebu na nyie tizameni, kupeni.
Wakija wakasema
Mwezi umeandama siku hii, watakuwa wamesema uongo.
nitawapa.
Wakija akasema hiyo, watakuwa wamesema uongo. Wakija hapa inawezekana, inawezekana. Lakini kwa taratibu na kwa namna tunavyokwenda katika nchi nyingi inakuwa vigumu. Lakini nasema naweza tukakubali, au sio bwana? Lakini tukasema siku haiwezekani mwezi ukandama. Sasa kilicho kuja kutustajabisha, wakasema mwezi umeandama siku ile. Kasema Allahu Akbar tena. Na unaposema mwezi hauwezi kuandama siku ile, kile ni kitu kisayansi tunasema universal. Sasa unaposema mwezi uko hapa, maana huku bado mwezi haujaandama. Mwezi unaandama unapokuwa ushapita hapa, ndio mwezi unaandama. Na ukiwepo hapa, kila mtu atasema mwezi uko mkono huu wa jua. Hawezi akasema kama tunasema huku ni kulia, hapa kushoto. Tuseme tu kama kwako wewe hapa ni kulia, huku kushoto. Nasikia? Basi mwezi kwa kila mtu utakuwa hivi, uko hapa. Hakuna wa Saudia sijui anaona hivi, yule wa huku anaona hivi, haiwezekani. Hii ndio maana tunasema universal, kwa maana kila mahali, kwa sote, dunia nzima lazima iwe hivyo. Kinachobadilika wakati siku zinakwenda, siku inakwenda, kwengine kuna kuwa asubuhi, kwengine mchana, kwengine usiku, na mwezi vile vile unakuwa unakwenda. Sasa yule kama atasema wa mwisho alokuwa kwa mujibu wa hesabu zetu tulivyopanga dunia wa mwisho, labda yeye anaweza akasema mimi nimeuona wakati wenzangu hajauona.
Hao ni watu kama nani? Watu walokuwa magharibi yetu. Kama kuna mtu wa kusema sisi hatukuona yeye kauona, basi hawatakuwa watu wa mashariki yetu, watakuwa watu wa magharibi yetu. Hiyo ndio taaluma ya science inavyosema, na mimi ni mmoja ambaye mashehe wangu napenda nikwambie nina imani kubwa sana sana kuwa science na Qurani haviachani, havigombani. Mimi nina imani hiyo kubwa kweli kweli sana, wala siogopi science tena. Kila ninapopata kitu basi ndio huenda nikavamia zaidi, nikapeta nikujue zaidi yanakwendaje haya science na Qurani. Na kila siku ninapofurahi zaidi na kuona kuwa kila kitu vinafuatana. Kwa hivyo imani yangu na science na dini yangu ya Kiislamu zimefungamana vizuri sana. Na kwa hili nikaona hili nisilile peke yangu, hili nisilile peke yangu, tugawane, tudagawane. Kama nimelifahamu hivyo basi kile kitu kinachoweza kutokea, okay, na kitu kinachoweza kikatokea kisisitokee, kile unachokuwa una uhakika nacho na kile kitu kinachokuwa huna uhakika nacho. Nikasema nilichokuwa na uhakika nacho hichi nitakisimamia. Nasikia? Hichi nitakisimamia. Nilichokuwa na uhakika nacho mimi nitakisimamia. Nilichokuwa sina uhakika nacho nitajaribu kwanza nikifahamu mimi mwenyewe. Nikatumia maneno mawili, yakin na yumkin. Yakin nina hakika hasa hivi ndivyo, na science hapa inanambia hivi, na haimaanishi mwezi huo unaandama siku ile. Kwanza na ithbati moja kwa hivyo sivyo, sio kila siku. Jua linapopatwa linapatwa wakati mwezi na jua uko mstari mmoja, linakuwa mchana. Sasa kama mna kumbukumbu zenu, nendeni wakati wote ule mliposikia jua limepatwa. Baada ya saa 6 jua litakuwa lishapita, mwezi utakuwa ushapita jua. Kwa hivyo mara nyingi jioni yake ile itakuwa jua lishapita, haliko tena upande huu, liko mwezi uko huku. Kuna mengine, kuna mwingine ya kuona mwezi, na unategemea uko wapi, unategemea uko wapi. Rangi hii na rangi ile tofauti ndogo. Wenye macho mabaya hamwezi mkauona huu kama unavyoona. Rangi hii na hii tofauti kubwa. Wepesi wa kuona wa rangi hii katika background hii huku ni mkubwa. Katika kuandama kwa mwezi kuna mesafiri, tunaelewa hilo. Kuna nchi nyingine ukienda saa 8 za usiku naona bado kobe, hakuna tofauti na asubuhi. Kama unataka salama na kwa sote tunaruhusiwa kusali safari, Lakini kama unapokwenda Sweden huwezi kuitofautisha magharibi mnavyotuambia mashehe, maana utokane ile na isha hutoipata, lakini raha yako ni kwa utasali safari tu, huna tatizo. Na nchi zinatofautiana, giza lile la kusema magharibi imetoka linatoka kwa kipindi gani linatofautiana sana kutoka nchi na nchi, na hii inachangia katika kuonekana kwa mwezi. Kwa usiku na mchana kuna kwenda polepole, yumkin utakuwa hukuona, kwa sababu hakuna anaoona mwezi umeandama wakati jua linawaka. Au yupo kati yetu aliwahi kuliona jua? Labda ule jua mwezi umepatwa, anaweza kaona, na itakuwa kama mwezi umepatwa basi hauoni. Maana ukipatwa mwezi kuna kuagiza, au sio? Hata nyota unaziona. Zamani ukipatwa jua, likipatwa jua, na hiyo haiwezekani. Kwa siku ile kama nilivyosema, haiwezekani kuliona mwezi ukaandama. Hakuna rekodi hiyo ya mahali popote ulipoandama mwezi siku ile jua lilipopatwa, hakuna. Kwa hivyo kama kuna tofauti sasa, kwa hesabu za haraka haraka nasema kwa kila digrii moja kuna tofauti ya dakika 4. Hii digrii moja, digrii 30 naweza kuikisia siku zote kama hivi. Kama mwezi uko hivi, basi kutoka pale mpaka kutua mwezi itachukua dakika saa 2 nzima. Sasa kwa Zanzibar na kwa Afrika Mashariki naweza kusema, na kwa uzoefu wangu, chini ya dakika kama 50, chini ya dakika kama 50 kati ya kutua kwa jua na kutua kuona mwezi, kusema mwezi umeandama.
Tunapata shida sana.
Kwa Zanzibar tunapata shida sana. Hili langu mwenyewe nakwambieni leo mara ya kwanza, hata marafiki zangu sijawaambia hawa. Hili langu mwenyewe. Okay. Hili langu mwenyewe la utundu wangu mwenyewe, la ndani kwa ndani, la mchezo wangu mwenyewe, nocheza mwenyewe sababu pata wakati wa kucheza. Okay. Lakini hili ni swali la yumkini. Kwa hivyo mimi silishadidi hili sana. Nasikia hili ni la yumkin, inawezekana mtu akana bahati na macho mazuri zaidi kuliko sisi wengine akaona ule mwezi. Nasikia. Lakini kwa mimi na kwa uzoefu wangu na kusikiliza redio yetu ya Zanzibar na zetu zote hizi za Afrika Mashariki, nahisi hivyo kwa utaratibu, nahisi hivyo. Sasa hili la yumkin lenu wenyewe mashehe kabisa, si langu mimi. Mimi najifurahisha mwenyewe tu peke yangu, na wala sina ugomvi na mtu juu ya hili langu mwenyewe, haya yangu mwenyewe ndani. Na ukiniuliza unafata nini, nitakwambia ninafata kilichosemwa na vyombo rasmi, kwa sababu sina nguvu nyingine zozote za kuzitumia. Nafata chombo rasmi kilichokuwepo. Na hili wazee wangu, walimu wetu, mashekhe wetu, ndio nalokuombeni, tufikie mahali tuwe na chombo kimoja cha kusema hili ni hili, na sote tufate kama tulivyowakuta babu zetu na baba zetu wakifata hivyo. Wakati wa uongozi wa usultani hapa, msultani alikuwa ibadhi, Wengi wetu ni Mashafi, lakini tumo Hanafi humu, Sunni, tuna kila mtu humu, lakini alhamdulillah tulikuwa tunafata pamoja, isipokuwa Mabohora. Mabohora wao siku zote walikuwa tofauti, lakini walikuwa wanafanya yao kimya kimya, wanafanya yao nini, hakuna alikuwa nini. Cha msingi, nazungumza kisiasa sasa. Cha msingi ni kuwa katika kila nchi lazima utawala uonekane unatoka katika nchi gani, unatokea wapi, na uongozi lazima ujulikane kwa sababu mbili. Kwa sababu inaleta nidhamu katika nchi, watu wanakutanishwa na kuwa wamoja. Sababu ya pili, tunaepusha sababu ndogo ndogo za kufarakiana. Amani ni kama nyumba, ukiwa nayo unaingia, unatoka, hujiulizi, raha mustarehe.
Basi sisi viongozi wa siasa tuna wajibu
Wa kukemea jambo hilo na kuhakikisha hatutoi nafasi ya kuanzisha chokochoko zozote za kuleta mfarakano katika nchi. Na kwa sababu hiyo ndio tukasema mwaka huu iwe mwisho, tufanye kila linalokuwa lawezekana, tufanye, tuwe na mamlaka moja ya kutangaza mwezi umetoka, imetoka, na kila mtu afate. Tafadhalini, tuondoe ile haja ya mtu kujionyesha yeye ni tofauti, kwa sababu ukitaka kujionyesha kwa wewe ni tofauti, unatoa zile mbegu. Alafu tutizame mbinu za kuhakikisha kwa kweli tunafikia mahali, kwa sababu kama hatukufikia, mimi nitakuiteni na nitakukereni wengine. Sasa hii haitakuwa uzuri, mimi sipendi kuwakera mashekhe mpaka tufikie pamoja. Na tutakapofikia pamoja, aliyekuwa hataki hivyo, huyo sasa atakuwa yeye katangaza mapambano na vyombo vyetu vya serikali na vyombo vyetu vya dini, na itabidi tumchukulie kama hivyo. Lakini kwa hapa mimi naamini tunaongozwa na hamu ya kuwa tumeshikamana kidini. Mashekhe, sina haja, aya zote mnazijua nyewe, mimi naacha hapa. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante, jazakallahu khair. Wewe ndio ulikuwa mchokozi wa kwanza, ulileta ile swali ile. Labda unalo la kusema kwanza.
Nayo kusema.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lengo na madhumuni makuu ya sisi kuomba ruksa katika ofisi yako tukufu ya kukuona ni kama ulivyotanguliza katika maelezo yako ya awali punde hapa, ni kutokana na uchokozi wa hutuba ulioitoa kule Ghana, lakini uchokozi ule hatukuufasiri kwamba unaleta shari, umeleta kheri, na kheri ni hii ambayo imeanzia sasa hivi inajidhihirisha. Kabla ya kuingia kwenye maudhui, mheshimiwa, ningeomba niitumie fursa ndogo kwa ruksa yako na ruksa ya kikao nitoe utambulisho kwa wale watu ambao nimekuja nao au naongozana nao mimi kwa upande wangu, uweze kuwajua vile vile ndugu zako. Nikianza mimi binafsi naitwa Saidi Suleiman Masud, maarufu na nimelikubali na niko radhi, naitwa Saidi Gwiji. Naishi Zanzibar, Vuga, karibu na ofisi yako hapa mheshimiwa. Wa pili yangu hapa ni Sheikh Muhammad Suleiman bin Saleh, anaishi Magomeni mjini Zanzibar.
Watatu ni Sheikh Kingaru, anatoka Ansari Sunna Dar es Salaam. Wanne ni Sheikh Yusuf bin Mlenge, mzee wetu, kiongozi kutoka Ansari Sunna mjini Dar es Salaam. Watano ni Sheikh Khamis Yusuf bin Khamis, anatoka Magomeni mjini Zanzibar. Wa sita ni Sheikh Hamad bin Nasor, anatoka Bububu mjini Zanzibar. Huyo hapa. Naam. Na wa mwisho ambaye ni wa saba Sheikh Kheri, pia kutoka Bububu mjini Zanzibar. Kwa pamoja sote mheshimiwa na mashekhe zetu walioko hapa, sisi tuliojitaja mbele yako hivi sasa ni wanafunzi rasmi wa Sheikh Nasor Abdallah Bachu kutoka msikiti wa Kikwajuni mjini Zanzibar. Sote ni wanafunzi wa Sheikh Nasor na tunawawakilisha wenzetu hao, akiwa ni pamoja na Sheikh wetu Sheikh Nasor Bachu, pamoja na kuwa kwa sababu zisizoweza kuepukika upande wake hakuweza kuhudhuria kikao hichi. Mheshimiwa, lengo na madhumuni ya kuomba ruhusa kwako, na lazima tutoe shukurani nyingi kwako kwanza, pamoja na ofisi yako kwa ujumla, kwa kule kuleta ombi letu, na alhamdulillah likapokelewa vizuri kuanzia mwanzo na likakubalika tena kwa muda mfupi sana. Hii lazima tukushukuru wewe binafsi kwanza kwa jinsi ulivyoilea ofisi yako hii au wizara yako pamoja na ofisi yako kwa ujumla. Hii ni lazima tukiri kwa kushukuru kabisa mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa, napenda utufahamu kwamba kuja kwetu hapa hatuna nia kabisa ya kuchallenge. Kwa hivyo ni kongwe sana kabisa ile hutuba uliyoitoa kule Ghana, na mashekhe wakubwa wakubwa wanaoaminika katika ulimwengu wa Kiislamu wamejitahidi kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyowajalia kuandika vitabu vingi na vikubwa ambavyo pia vinakubalika katika ulimwengu wa Kiislamu, na mashekhe wote watakubaliana na mimi nadhani kwamba naam, wako maulama wanaokubalika katika ulimwengu wa Kiislamu na vitabu vilivyoandikwa vinakubalika katika ulimwengu wa Kiislamu. Maelezo hayo yapo pale. Kwa hivyo lengo na madhumuni zaidi sisi tulitaka tubainishiwe kwenye kikao hichi ambacho Mwenyezi Mungu amekupa hikma ukakiframe vizuri sana. Hatukutegemea kuwa kitakuwa hivi, kuwakuta mashekhe wakubwa wa nchi hii wote wako hapa. Hatukutegemea vile kabisa. Tetezi tulizopata pengine tutakuwa labda ni sisi na wewe na baadhi ya wataalamu wa mambo ya sayansi na teknolojia vile kitu kama vile pale, na baadhi tu ya watu wenye uzoefu fulani au ujuzi fulani wa dini yetu. Lakini alhamdulillah tumefurahi sana Mwenyezi Mungu alipokupa hii fursa ya kuweza kuwakushanya alhamdulillah mashekhe wa ngazi za juu wa visiwa vyetu au wa nchi yetu. Sasa suala la kuandama kwa mwezi, kuingia kwa Ramadhani na kutoka kwa Ramadhani, mheshimiwa, hili suala kwa uwazi kabisa lina mitazamo mikuu miwili. Suala hili lina mitazamo mikuu miwili. Kwa hivyo sisi huwa tunasikitika sana na tunahuzunika sana na tunakuwa wanyonge sana, hususan ukizingatia kwamba hatupati fursa ya kueleza na sisi tukasikikwa kama wenzetu wanavyoeleza wakasikikwa. Kuona kutokeza baadhi ya watu wakawa wanauzungumza ule mtazamo mmoja tu, huu wa pili hawauzungumzi, hawaupresenti kwa watu, umma wa Kiislamu wakaona wakafahamu na wakaachiwa wenyewe wakajaji. Ingelikuwa mtazamo ni mmoja tu uliozungumzwa, basi naam, kutokezea mtazamo mwingine hapa ilikuwa vyombo vya dola na baadhi ya wahusika waingilie kati katika kuliangalia suala hili kwa undani. Lakini kuna mitazamo mikuu miwili katika suala zima la kuandama kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, ikiwa hivyo imethibiti, kwa nini sasa iwe mtazamo mmoja tu ndo unapata baraka mpaka ya serikali, na huu mtazamo wa pili iwe unaonekana kama ni ukafiri, na wanaopata fursa ya kuuzungumza huu mtazamo wa pili wakawa wanawaomba au wanaiomba dola kwamba watu hawa wadhibitiwe? Na kama nilivyosema mwanzo, nairudia kwa sababu ina umuhimu, kwamba suala hili si jipya mheshimiwa, ni kongwe, limeanzia ikhtilafu tokea karne ya pili, na maulama wenye kukubalika katika ulimwengu wote wa Kiislamu wamejitahidi kuandika vitabu ambavyo vinakubalika katika ulimwengu wote wa Kiislamu, na vitabu alhamdulillah tunavyo hapa Zanzibar, na sisi tumevichukua kama ni reference ikiwa haitaruhusu kuangalia huu mtazamo wa pili ambao unaonekana kama ni ukafiri, kama ni uchochezi, kama ni uharibifu wa dini, kama ni kikundi kinachowagawa watu katika dini? Kwa nini mashehe zetu wasikae wakazungumza ukweli ulivyo wazi kabisa kuwa suala hili lina mitazamo miwili, mmoja ni huu na mmoja ni huu, na wakauelezea ule wa kwanza na hoja zake wakaziweka wazi, wakaingia mtazamo wa pili wakaelezea hoja zake wakaziweka wazi, halafu ukaachiwa umma wa Kiislamu wakatafakari. Kwa hivyo tulipoona kwamba kuna baadhi ya watu wenye elimu wanajaribu kutazama mtazamo wa pili ambao sisi tuna imani nao kuwa una nguvu zaidi kuliko hata ule wa kwanza, kwa hoja ambazo tutazipresent mbele yako mheshimiwa, wakati ukituruhusu hapa inshallah. Tumejiandaa katika hali hiyo manake sababu tulijua kuwa ni kikao kitukufu. Kwa hivyo ilikuwa iko haja ya kuangaliwa mheshimiwa hii mitazamo miwili, na alhamdulillah viongozi wamejitahidi. Tuna kumbukumbu hapa sote kwa pamoja kuwa katika mwaka 1991 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Salmin hili swala liliona, aliwaita baadhi ya mashekhe zetu ambao wako hapa State House kule, akazungumzia juu ya ikhtilafu kama hivi ilivyo. Alafu Mheshimiwa Rais mwenyewe ndiye alipropose kuwa hebu hawa mashekhe wa hapa Zanzibar wajaribu kwa pamoja kuliangalia swala hili, alafu walete kitu cha pamoja. Hichi ni kitu alikiandaa Mheshimiwa Rais. Tukapata taarifa ile pale na tukaiandaa pamoja na mazingira magumu. Shoti nizungumze kwa sababu mimi nilikuwa mhusika mkuu kwa upande wa kwetu katika semina ile ya Ekrotana iliyofanyika tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1991. Mazingira magumu yalitufika tarehe 21 mwezi wa 5 21 22 mwezi wa 21 22 mheshimiwa, 2 days. Tarehe 21 mpaka 22 mwezi wa 5 1991. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alitoa muongozo mzuri sana kwamba mashehe wakae pamoja, watafakari na wakubaliane, watuletee kitu kimoja cha kushika sisi maamuma. Alhamdulillah, kwa ufupi ile semina mheshimiwa ilifanyika Ekrotana. Na alhamdulillah, la kufurahisha ni kwamba hawa mashehe unaowaona hapa takriban wote walihudhuria kwenye semina ile pale. Labda itakuwa ni wawili tu pengine ikiwa hakuhudhuria, lakini hawa ninaoona hapa mashehe zetu pamoja na upande niliotaja mimi tulihudhuria katika semina ile pale, na ilikwenda vizuri sana. Na ufunguzi wa semina ile mheshimiwa akatoa hotuba nzuri sana yenye kuongoza bila ya upendeleo wa upande wowote, ambao kaitoa mwenyewe mheshimiwa Rais. Na hotuba ya ufungaji alikuja kuifunga Mheshimiwa Said Bakari Jecha, wakati alikuwa ni waziri wa mambo ya utalii na vijana kama sikosei, habari. Lakini ilikuwa ni hotuba nzuri vile vile kabisa ya ufungaji kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni nzuri kabisa. Tulitegemea mheshimiwa semina hile itaheshimiwa na itatolewa maazimio ya pamoja kwa mujibu wa mwelekeo wa ile semina ilivyokwenda, lakini mpaka nazungumza na wewe mheshimiwa mbele yako hapa hayakufanyika hayo. La kushangaza na la kusikitisha zaidi ambalo linatupa unyonge wa hali ya juu ni vyombo vya habari vya television Zanzibar. Mheshimiwa, walihudhurishwa pale wakachukua jinsi ya semina ilivyokuwa inakwenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho, zikapatikana kanda kama 4 kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka mambo yaliyokuwa hayakuleta faida muhimu sana kwenye semina pale. Television Zanzibar ili record, na sisi kwa tunazo record. Sisi tukajaribu kuifanyia dubbing, badala ya kaseti 4 tumetoa kaseti 2 hizi. Yale mambo muhimu yote kabisa tumeyakusanya kwenye kaseti 2 hizi hapa. La kusikitisha, malalamiko yetu na masikitiko yetu kwa vyombo vya habari kama Television Zanzibar hii inatoa no, naomba radhi watu wa chombo cha habari, ikiwa hii sio Television Zanzibar naiombea radhi sana. Asante mheshimiwa kuniongoza. Kwa hivyo tunailaumu sana na tunaishtaki mbele yako na tumeshaishtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Television Zanzibar kwamba imehudhuria kikao kama kile pale, kikao halali kilichoidhinishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini ikawa inatoa upande mmoja tu mpaka leo hii. Kwa nini ikawa hivi? Ikiwa tuna nia kweli kuleta umoja wa Kiislamu, Mheshimiwa Rais alishaframe, ameshaonesha njia ya sisi Zanzibar na nchi nyingine za Kiislamu kufikia umoja ule pale. Kwa nini Television Zanzibar ikiwa ni chombo pekee cha habari kinachokubalika katika nchi kitoe maelezo ya upande mmoja tu mpaka dakika hii? Kwa nini wasitoe pande zote mbili? Viongozi kama nyinyi mkapata zile habari na watu wengine wakapata habari na Waislamu kwa ujumla wakapata habari, wakaachiwa watu wakatoa judgment zao wenyewe. Kwa hivyo tunachotaka kukizungumza mheshimiwa hapa mbele ya mashehe hawa na mbele yako ni kwamba sisi tunaamini kuwa iko mitazamo miwili mikuu juu ya suala kuandama kwa mwezi, kuingia Ramadhani na kutoka. Na huu mtazamo ambao sisi tunauona kuwa Tunaofuata sisi tunasema huu ndio wenye nguvu zaidi kuliko hata ule ambao unaonekana kuwa ndio wenye nguvu. Sasa sisi tunazo reference hapa, inshallah tutajaribu kuzibrief na kuzipresent mbele yako, lakini tu nilitaka nitoe introduction hiyo kwamba lengo na madhumuni si kuichallenge ile hotuba, ilikuwa ni uchokozi kwa uwezo wa Mungu kufikia kukutana kama hapa, na ninaamini kwa uwezo wa Mungu hotuba ile fikira ile Mheshimiwa Rais ya 91 na hii ya kwako wewe, inshallah karibuni tutafikia katika kiwango cha kuwa kitu kimoja tukijaliwa. Nina imani hiyo mheshimiwa, kwa sababu nia naona zipo kabisa, kuanzia viongozi wetu wa juu na mashekhe zetu vile vile baadhi, na jitihada tunazokwenda iko hiyo hapo. Kwa hivyo mheshimiwa, lengo na madhumuni ni hiyo, na inshallah kabla ya kuwapa fursa wenzangu kuendelea, tutakuomba na tunakuomba hasa utupokelee hizi kaseti mbili mheshimiwa, za hiyo hutuba ambayo ufunguzi wake ni Mheshimiwa Rais na kaipropose mwenyewe. Tunafikiri labda pengine hujabahatika kuiona kwa ukamilifu. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, hii utupokelee. Vile vile tuna kitabu tumekitoa hichi mwaka jana kinachozungumzia heading hapa, ufafanuzi wa mgogoro wa kuandama kwa mwezi. Ni jitihada yetu sote barabara, tumekitoa hichi, kina mambo mengi sana. Tunaomba kila Muislamu yoyote atoe mawazo yake kwenye kitabu hichi na tutayathamini hata kama yanakwenda kinyume na yaliyo muhimu. Inshallah katika second edition inayofuata karibuni tutayaingiza yale maoni ya kila ambaye atatuletea. Vile vile tutashukuru kwa tutapata maoni yako na tuyaingize kwenye second print yao inshallah. Kwa hiyo tutakuomba kwa ruhusa yako pia kitabu hichi mheshimiwa tupokelee, na tumeandaa hapa risala ndogo hii ambayo tutampa ndugu yetu hapa Sheikh Hamis Yusuf ataisoma ili mashekhe zetu pia waweze kuisikia. Pia tutakuomba hii risala uipokee. Vitu vitatu hivi tumeviandaa kwa ridhaa yako, kwa nia safi, utupokelee mheshimiwa. Kwa hapo naomba nifikie hapo, nitoe fursa labda ya kuisoma hii risala kabisa. Naam. Naam, kwa hivyo tunakuomba, naam, inshallah tunakuomba utu.
Ukutayarisha kopi nyingi ili
Naam, nimetayarisha lakini si, naam, tutawapa baadhi ya mashekhe wakubwa, alafu naahidi mbele yako kuwa nitatoa kopi, nikipata anwani zao nitaweza kuwapelekea zote.
tukaupa kila mtu.
Maana hizi ndizo hazitoshi. Au nitaweza kuzisupply hapa, ofisi yako ikinisaidia kuwa supply tutashukuru zaidi.
Basi tutasaidia kutoa photocopy kila mtu.
Naam.
Hizo zilizokuwa nini za ziada
Naam.
tutaziweka.
Jazakallah khair mheshimiwa. Kwa hivyo inshallah naomba kwa ruhusa yako.
Isipokuwa kitabu siwezi kukitoa.
Kitabu huwezi kupokea eh?
Kitabu siwezi kukiduplicate.
No, inshallah. Inshallah vitabu tunavyo kwa wingi bado tunauza katika msikiti kwa Juni, Masomo Bookshop pia vinapatikana na mwe. Vinapatikana, asante. Kwa hivyo tunaomba kukabidhi mheshimiwa. Alhamdulillah, jazakallah khair.
Ona wazee na waheshimiwa mashekhe wetu wapo, tukaona si vizuri tuisome na wao vile vile wapate kusikia, alafu ndio tukabidhi kama ambavyo tumefanya. Kwa hivyo naomba kwa ruhusa yako nisome Sheikh. Bismillahirrahmanirrahim. Risala ya kamati ya uongozi Masjidi Sunna Kikwajuni kwa Mheshimiwa Waziri Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Mohamed Gharib Bilal. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa heshima kubwa na mapenzi tunachukua fursa hii ya kukuandikia risala yetu yenye madhumuni ya kuzungumzia tofauti za miandamo ya mwezi kwa kufunga au kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mujibu wa dini yetu inatufunza kuwa Waislamu tunapohitilafiana katika jambo la dini turejee katika Qur'ani au hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuondosha hitilafu zetu. Hiyo ni Qur'an sura ya 4 aya nambari 59. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, kwa muda mrefu kumekuwepo na dhana kuwa sisi Waislamu wa Ansar Sunna katika swali hili la mwezi kuwa ni watu wa fujo, wahuni, madhalim, hata kuwa ni makafiri kutokana na itikadi yetu juu ya swali la mwezi. Kinyume na ukweli wa dhana hiyo ambayo sisi tuna lengo kubwa la kuondosha migongano baina ya Waislamu, kuwaelimisha na kuondoshea shaka katika kufanya ibada zao. Bila shaka jambo hilo huandaliwa na watu wachache wenye nia mbaya na kuleta fitna baina ya Waislamu na Waislamu au baina ya Waislamu na viongozi wa nchi. Inshallah Mwenyezi Mungu ataridhisha au atadhihirisha wapi ukweli upo, kwani siku zote haki huwa juu hata baada ya mazonge mengi. Kabla ya kuendelea, tunachukua fursa kushukuru tena wewe mheshimiwa binafsi pamoja na ofisi yako kwa kuleta ombi letu na kukubaliwa bila pingamizi yote. Kifungu cha L, rai mbili juu ya mwandamo mwezi. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, swala la kuandama mwezi katika Uislamu kwa jumla limegawika katika mitazamo miwili, yani rai mbili kubwa. Rai ya kwanza, mwezi ukiandama sehemu yote duniani, mji wote, inawajibika Waislamu wa dunia nzima wafunge. Rai ya pili, mwezi ukiandama sehemu ya mji mmoja, itawajibika mji huo na sehemu zilizo karibu nazo tu, yani kufunga. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, kwa mujibu wa mitazamo hiyo, tunapenda kuthibitishia kwa huo mtazamo wa kwanza ambao ndio tunao ufuata sisi, kwa ndio mtazamo wenye nguvu zaidi katika Uislamu, na rai hii ndio iliyoelezwa katika vitabu vingi vinavyotumainiwa katika Uislamu. Kwa mfano Al-Fiqh al-Islam juzu ya pili ukurasa nambari 605, kitabu inaitwa Al-Fiqh ala Madhhab al-Arba juzu ya kwanza ukurasa nambari 550. Kuna kitabu kinaitwa Rawdatun Nadia Fiqh Sunna, Fatawatu Imam Ibn Taymiyyah, Al-Mughni ya Imam Ibn Qudama, na kitabu cha Rawaibul Bayan ya juzu ya kwanza ukurasa nambari 211 na kadhalika. Mheshimiwa, tuliposema rai hii ya kwanza ndio yenye nguvu ni kuwa imekubalika na maimamu wengi. Kwa mfano, katika madhehebu yetu sisi ya Kisuni maimamu wake ni wanne: Imamu Abu Hanifa rahimahullahu alayhi, Imamu Malik, Imamu Shafi na Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu alayhim. Wote kati yao wamekwenda katika rai hii ya kufunga na kufungua kwa kuonekana mwezi popote, pamoja na kundi kubwa la wafuasi wa huyu imamu wanne. Na rai hii sisi ndiyo itikadi yetu. Rai hii ndiyo sisi itikadi yetu. Mheshimiwa, katika Uislamu mtu yoyote atakayetosheka na hoja ya moja kati ya rai mbili hizi atakuwa na haki ya kuifuata bila kutezwa nguvu. La kusikitisha ni kuona kuwa serikali yetu ambayo imetangaza kuwa haina dini inawateza nguvu wengine kufuata ule upande usiowaridhi. Bila shaka hii ni kinyume cha Uislamu, haki za binadamu na uhuru wa kuabudu. Hapa tunaiomba serikali yetu iwe ni kama baba kwa watoto wake wote, sio kutizama maneno ya mtoto mmoja kisha ikamwadhibu mwingine. B. Swali la muda mrefu. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, tunapenda kukumbusha kwa swali hili la kuandama mwezi na rai zake hizi sio swali la juzi na jana katika Uislamu, ni swali la muda mrefu tangu kuanzia karne ya pili tu hadi hii leo. Bali tofauti kubwa iliyokuwepo wakati huo na hivi sasa ni kwa Waislamu walikuwa wakipendana wakati uliopita, wakiheshimiana na kuelimishana, kinyume na sasa hivi ambapo Waislamu tunajenga chuki, fitna na kuficha ukweli. Hayo mashaka zetu wote wanayafahamu kwamba ni swali la muda mrefu. C. Dhulma ya vyombo vya habari. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Samin Ama alitumia busara zake za juu katika kuondoa utata wa swali hili pale alipowakutanisha Waislamu wa pande zote mbili katika semina iliyoandaliwa katika ukumbi wa Krotana tarehe 21 mwezi 5 91 mpaka tarehe 22 mwezi 5 91. Hotuba za Mheshimiwa Rais za ufunguzi na ufungaji zilikuwa nzuri sana bila upendeleo, lakini la kushangaza na kuhuzunisha ni vyombo vyetu vya habari kama Television Zanzibar haionyeshi upande wa pili. Hii maana yake ni kuwanyima fursa wananchi kubainikiwa na rai za upande wa pili, hususan Waislamu. Mheshimiwa, semina kama hizi zimefanyika mara nyingi za kimataifa na kitaifa, kama za kimataifa mwaka 1972 semina iliyofanyika huko Cairo, Misri, ilikuwa na lengo hili la kuandama mwezi. 1973 Kuwait, lengo lake hili la kuandama mwezi. 1984 huko London. Na semina zote hizo maazimio yake ni kuwa rai ya kufunga na kufungua pindi mwezi ukionekana popote ndiyo yenye nguvu na ndiyo inayounganisha Waislamu wa ulimwengu mzima. Ama zile za kitaifa ni zilizofanyika Unguja 1991, ile ya Kengeja Pemba 1995, ya Kibaha Tanzania Bara 1998. Nyingi ya semina hizo mashaka zetu kutoka Zanzibar walishiriki. D. Katiba zetu. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, tunavyofahamu sisi kwa sote tuna wajibu wa kuzilinda na kuzitetea katiba za nchi yetu, na nyinyi waheshimiwa viongozi ni walezi wa katiba hizo. Katiba zetu hazimkatazi mtu kufuata itikadi anayoiamini, wala mtu halazimishwi kufuata itikadi ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni kosa kubwa na dhulma hali ya juu pindi mtu akitizwa nguvu kufuata itikadi asiyoiridhi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano sura ya 19 kifungu cha kwanza inasema hivi: kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Kadhalika Katiba Zanzibar sura ya 3 kifungu cha 19 vile vile katika mabano 1 cha kwanza kinasema hivyo hivyo. Mheshimiwa, kwa kuwa wewe ni mtu wa maarifa na ni mwadilifu, tunakuomba uilinde katiba na tusibughudhiwe kufuata haki yetu, haki zetu. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, sisi Waislamu wa visiwani tunajiuliza bila ya kupata jawabu, kwa nini Waislamu wenzetu wenye itikadi kama yetu huko Tanzania bara huswali uwanjani, kwa mfano kwa uwanja wa Jangwani kama ilivyotokea safari hii katika huu mwezi wa Idi, huswali uwanjani Jangwani na vyombo vya dola kama polisi huenda vikawekea usalama, lakini sisi hata tukiswali misikitini vyombo hivyo hivyo hapa Zanzibar huja kutunyanyasa. Katika swali hili tunajiuliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapata, naam, katika swali hili tunajifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapata kumgomba mtu yote ambaye amefunga au kufungua baada ya kupata habari kabla yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa tangazo. Mheshimiwa, ndugu zetu wa Uganda na Burundi wao walikuwa hawafungi au kufungua mpaka waone mwezi nchini mwao au sehemu za Afrika Mashariki, lakini hivi sasa baada ya kutosheka na hoja upande mwingine wamewafiki kuzifuata zura nyingine, na hii ndio sifa ya Waislamu. Mapendekezo. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, kwa kumalizia, tuna maoni ya ziada yafuatayo. La kwanza, sisi hatuombi tupewe mapumziko ya kitaifa. Tunachokitaka tupewe haki yetu ya Uislamu na haki yetu ya kikatiba ya kuswali bila kubughudhiwa. B, swali la kuwagawa Waislamu kama inavyodaiwa na kuenezwa na baadhi ya watu si la msingi. Kwa mfano, au kama Wakristo wa Sabato, ibada ya sikukuu yao ya wiki ni Jumamosi, ambayo ni wachache sana hapa nchini, na Wakristo walio wengi siku yao ya ibada ni sikukuu ya wiki ni Jumapili, lakini hatujapata kuona wala kusikia polisi wamekwenda kuwakamata makanisani mwao kwa nia ya kuchunga ule umoja wa Kikristo. Si ni vizuri kutofautisha baina ya swala na ibada, baina ya swala ya Idi na sherehe. Ni makosa makubwa kumkuta mtu anayeswali alafu ukamwambia kwa unashereheka, na pia mtu anaweza kusherehekea Idi bila kuswali swala ya Idi. Kwa hiyo mheshimiwa, ibada ya swala ya Idi sio sherehe kwa maoni yetu. D, ni vyema ifahamike kuwa sheria na hukumu za Kiislamu hazikuwekewa mpaka, kama vile kwa mfano idadi ya rakaa za kila swala ni sawa ulimwengu mzima, dunia mzima. Atakayeswali Marekani, Misri, Tanzania, swala ya asubuhi wajibu aswali rakaa mbili tu, na hivyo hivyo ibada ya zaka na ibada ya funga na kadhalika. Kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mfalme ana mipaka yake. Tambueni mipaka ya Mwenyezi Mungu ni hukumu zake, ndio mipaka ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba kheri na mafanikio katika Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kukaa mheshimiwa.
Mheshimiwa, kwa ruhusa yako tunaendelea kwa kumkaribisha mzee wetu, shekhe wetu Shekhe Milege kwa upande wetu, vile vile awasilishe kile anachoshughulikia nacho.
Ningekuomba uwe kidogo tahadhari ya wakati kidogo.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amin wa ba'd. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, mpaka hapa ulioyafanya ni makubwa mno. Hakuna tunalolililia sisi kama umoja katika kila jambo, lakini ushahidi wa haya makongomano ambayo yamekuwa yakifanyika na yasiwe na matokeo yoyote ya kutangazwa, maana zake tumekuwa hatuzijui. Je, tunapokutana hatukuwa na malengo? Hakika tulikuwa na malengo, na kila upande ulikuwa unatoa hoja. Sasa ni vipi mazungumzo yale, habari zile zisifike kwa waumini? Maana yake wanaokhtilafiana sio sisi, sisi ni lile jina tu la uongozi, lakini Waislamu zile ibada zao zinaharibiwa. Haya ni mambo ya kuangalia kabisa. Hizi ibada, sala, saumu, hija, vimewekewa nyakati zake maalum. Sasa huwezi kutoka nje ya vile. Na tukirudi katika hizi njia mbili, hizi mbea mbili, wale wanaokwenda na mfumo Wa mwezi ukithibiti mahala popote ulimwenguni, na wale wanaokwenda na mwezi mahalia ni mifumo kadimu kweli, lakini huu utaratibu wa mfumo wa pili mpaka zama hizi tulizo nazo, kwa hakika rai hiyo inafifizwa na zama. Maana yake tukiona misingi yake mikubwa ilikuwa ni habari na kuingia katika saum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mawili makubwa ameyaweka,
Kwa mwezi ni mwezi kutoka upande mmoja wa jua
pamoja na kwamba lipo la tatu ukawa umekrosi upande wa pili wa jua, pamoja na masaa fulani yanayoruhusu engo ya mbalamwezi kuonekana duniani. Likipatikana hilo, ninyi wengine ambao hamjaona mwezi wenu huku haupo. Sasa ni vitu almuhimu, hata njia alizopita ni njia nzuri kabisa, lakini za mafundisho. Na tafadhalini, maana ya kusema kwamba mwanzo huu ni mzuri, tufanye namna ya kufundishana, tufanye namna ya kufundishana. Na wazee wengi hapa tunafahamiana, wengine wananitazama kama hivyo, tumekuwa nao bara, mashehe zetu wanatutazama hapa, wajua kwamba sisi tuna shughuli na kufungua kwa miezi inayoonekana visiwani. Hata safari moja mwezi umeonekana katika kitaa hichi cha Alinato, zikisemwa habari kwamba mwezi ule katika kufuatilia ulionwa na watu wawili. Sisi tunasema kubali yaishe, tunasema ulionwa na watu 100. Sasa watu 100 chini ya Waislamu Tanzania wasiopungua milioni 10, mara 100 kupata percentage, utakuta kwamba wale waliopita mlango wa kuona ni wachache mno. Kwa ufupi, kwa kweli ni habari za namna hii. Furaha yangu ipo pale pale kwamba huu uwe ni mwanzo wa watu kukurubiana na kuelezana, bwana we wafanya hili katika misingi ipi? Sio mtu kukhtilafiana na wewe basi akurupushwe. Huu utakuwa si utaratibu mzuri. Wama tawfiqi illa billahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na shahidi wangu atakuwa Sheikh Habibu. Paliundwa kamati ndani ya jumuiya ya Bakuza, kilikuwapo chombo kinaitwa Bakuza. Bakuza, Baraza Kuu la Waislamu Zanzibar. Na katika Bakuza walichaguliwa kila wilaya wapite kulitangaza baraza hili. Wilaya ya Magharibi na Mjini. Nakumbuka tulichaguliwa watu wanne, mimi, Sheikh Habibu mwenyekiti, katibu marhumu Mungu amrehemu Sheikh Abdullah Darus na Sheikh Ali Khatibu Mlanzi. Tukaanza kupita katika kanda zote katika msikiti wa Raha Leo. Wengine wakasema twende au tusende. Nasema ule ukweli ulivyo. Kaambiwa twende. Tukawape taarifa kwa baraza hili lipo ni la Waislamu wote. Nakumbuka Sheikh Ali siku hiyo alidharurika, tarehe sizijui, lakini yote alotendeka nayaelewa. Ndani ya kichwa sikuandika. Tukenda mimi, Sheikh Habibu pamoja na almarhumu Sheikh Abdullah Darus, watu watatu. Natumai tukasali Ijumaa pale. Tukesha tukawaambia kwa taarifa kuna chombo. Tukaeleza mengi tuliotumwa na chombo hichi. Hata tulipomaliza conclusion ikaja, walokuwapo labda wanaweza kuwapo na wanaweza wakasikia haya, siwezi kuwadhibiti nani walikuwapo katika siku ile. Wakasema sisi tunaeleweka na hiyo serikali ilokutumeni kuwa hata ije muunde chombo chochote, sisi hakitoweza kukututia katika janga mnalotaka kututia, kwa sababu wewe weshakuvuta, yani mimi, na umeshatumbukia.
Nikaambia basi chombo hichi atoke basi representative ende akaniokoe na mimi huko. Asema sisi tunaeleweka, hatuwezi kufata chochote. Sasa tunaloomba utupelekee katika baraza lako au lenu mlokuja. Sheikh Habibu yupo, Sheikh Abdallah hayupo. Ningekuwa na mashahidi wawili, lakini nafikiri mmoja sijui kama anakubalika kiushahidi au mpaka watimie wawili. Sheikh Ali alikuwa haiko siku alidharurika. Ila tunalolitaka, hakuna chombo kitakachoundwa na serikali iliyokuwa haina dini kikaweza kutuchota sisi. Hayo ndiyo tuliyopata katika msikiti wa Raha leo. Ila tunaloomba ni kuwa turuhusiwe kusali idi yetu. Hamwezi mkatoa, kwa sababu hapa hapajatolewa dalili kwa mazungumzo, na mimi natoa yale mazungumzo bila dalili. Zikianza kutolewa dalili, na mimi nitatoa dalili. Zipo tele hapa. Ila tuombeni tufanye idi yetu bila kubughudhiwa. Nikamwambia mimi niko tayari kusimama kidete kama ilivyonituma serikali, nitarejesha ujumbe, lakini nina sharti. Nambieni nchi ya Kiislamu moja tu inosali idi mbili. Nchi ya Kiislamu ikiwa Kuwait, Saudia, Riyadh, Dubai, Muscat, Masri, Yemen, Oman, nikazitaja nchi nyingi pale. Hawa kwa khilafu ziliomo ndani ya nchi wanasali idi mbili officially. Itakuwa ni kielelezo cha kwenda kuomba ombi lenu. Nikashindwa kujibiwa kwa nchi gani katika nchi za Kiislamu zinazosali idi mbili officially kwa sababu ya madhehebu yaliyopo. Yuko mmoja chini akasema, mbona mabohora wanaruhusiwa? Nikalisikia lile. Nikaambia, je, nitumeni kuwa tumewasikia mabohora wanasema wapewe idi yao. Pale tukamaliza. Kwa hivyo kwa mukhtasar, si rahisi kuundwa chombo. Wenzetu wakawa tayari kufata kwa maneno ya siku ile, au wawesha rekebishika. Kama pesharekebishwa hapo inawezekana. Sasa ikiwa hapa ametaja maalim kuwa khilafu zimeanza karne ya pili, ni sahihi, khilafu zimeanza karne ya pili. Sasa kwa nini haturudi karne ya Mtume? Nini alifanya? Hilo ndo asli, sio turudi katika vitabu vya karne ya pili, kwa sababu hiyo dalili kuwa khilafu iliyopo kwa ukionekana mwezi popote ifungwe ni khilafu aljumhur, nakubali, lakini nani ana apply katika khilafu hii? Anafuatilia. Saudia anaelewa kuwa hii ni madhehebu yake ya kwamba ukionekana popote afunge. Anafunga Saudia kwa kuonekana pahala popote, kenda khilafu na madhehebu yake. Kwa hivyo hili ni jambo zito, haliwezi. Kwa hivyo kwanza kusali idi mbili mimi sikumwafaka. Itakuwa ndo kwanza Zanzibar inasali idi mbili officially. Nchi yoyote ya Kiislamu haijasali idi mbili. Jengine huku kubughudhiwa, hawabughudhiwi wao na wao wanatubughudhi. Mimi lecture zangu huleta general ya khilafu zote ziliopo pale, halafu nikafanya conclusion. Na wapi mie nimemili katika mazungumzo yangu. Nimetoa lecture mwaka juzi msikiti wa Sharifu Musa, katika kikundi hichi hichi sijui ni nani kuondoka pale akasema mnamsikiliza yule munafiki, yule mnafiki ati mnafiki wa kweli kweli yule. Kwa bahati pana mtu ikamchoma kweli kweli siku hiyo, anauza madafu yake, akanambia mali, katika lecture uliotoa juzi unaambiwa mnafiki. Nikaambia nitarejea tena kutaka aliyesikia anipe evidence za unafiki, kwa sababu unafiki una evidence zake. Na nikarejea Jumapili ya pili kupata evidence kwa nini mimi mnafiki. Kwa hivyo kubughudhiwa, wao wanabughudhi zaidi, na mimi nishaitwa mnafiki, mnamfuata yule sijui vipi, yule kesharubuniwa. Kwa hivyo haya mambo ya kubughudhiwa sio wao, hao hatujabughudhi chochote, au mimi sijambughudhi mtu. Sijawa katika lecha yangu kubughudhi, kumtaja mtu kwa Jina, nataja general knowledge nilionayo kuhusu hiyo. Kwa hivyo siseme sana, ikiwa nimekosea naomba radhi, kwa sababu mdomo wangu hauna ufasaha zaidi, ila tu kama panaanzwa dalili basi tutoe dalili, na la kurejea turejee Mtume vipi alikuwa kafunga. Mtume inasemekana kafunga Ramadhani 8, vitabu vingine vinasema Mtume kafunga Ramadhani 9. Tutazame Ramadhani 8 za Mtume kafunga namna gani, hapo tutapata usahihi. Ramadhani 8 Mtume kafunga kwa kuuona na kafunga kwa kusikia, ni sahihi. Masikio ya pale karibu naye kama alivyosema Maalim, punda miguu. Lakini Mtume hakuuliza wewe unatoka wapi, kwa sababu alijua huyu kauona hapa hapa. Na angekuwa Mtume si Mtume kuuliza wewe unatoka wapi, mwezi umeonekana magharibi saa 2 ukanipa mimi, anambia unatoka Shamu, unatoka Maka, unatoka Yemen. Ingekuwa Mtume hana knowledge ya kuuliza, kwa hivyo ndio maana hakuuliza. Sasa basi, ikiwa tutafunga kwa kusikia, tuelewe maisha yetu tutafunga kwa kusikia, kwa sababu Northern Hemisphere Geography inasema ndiyo possibility ya kuona mwezi mwanzo siku zote. Kusini hatutouona hata siku moja, hata siku moja. Northern Hemisphere ndio itakaonekana, na Saudia sio inaonekana, inaona mwanzo mwezi. Kila ukienda Philippines pamoja na Northern zaidi kuliko Philippines, possibility ya kuona message science, possibility ya kuona mwezi ni zaidi. Sasa kama tutaamua kufunga kwa kusikia, tuelewe sunna ya Mtume tumeiacha, kwa sababu Mtume kafunga kwa kuona, na maisha tutasikia, na hiyo hakuiacha Mtume. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii mada itakuwa ndefu kuliko hii ya saa hii ya kupangiana hii. Hii inakuwa kidogo ina uzito, na nimeifanya hii maksudi kuwa kila mmoja ajihisi kidogo ana uhuru wa kusema anachotaka kusema, na ningependa iwe hivyo, lakini ningependa nikusikieni kila mmoja wenu, kila mmoja wenu, kila uliokuweko hapa ningependa nimsikie. Na kwa hivyo rai yangu ni kuwa tukutane tena siku nyingine inshallah, na tukaona mambo yamefika stage
Tabiri mengine yatakayofuata baadaye.
Kwanza twende hivi, na kwa vile hapa niko na viongozi wa dini wa serikali, ningewaomba kwa wao wenyewe kama wana maneno mawili matatu ya kusema waseme, kama mufti au kadhi au Sheikh Habibu, wote waliokuwa wenyewe wana njia zao za kucommunicate hawa, na waseme lolote, na baadaye wao watupige fatha kwa hii leo kwa nini na Sheikh
Samahani sana, kabla ya kuwaachia mashehe, ni kidogo nilikuwa na nukta moja
naam.
nakumbusha hadhara yetu ya kwamba kuna msamiati wa maulamaa wanasema nataawanu ala mattafaqna alayhi, yani hawatakuwa na rai moja katika jambo. Ni lazima watu watakhtilafiana katika mambo, katika baadhi ya mambo. Na katika sheria ya dini mashekhe wanajua kwamba kuna mambo yanaitwa ni mambo ambayo yamejengeka kwa ikhtilafu. Sasa pamoja na kwamba tunakuja kusikiliza hoja, pengine Mwenyezi Mungu akitujalia, lakini pia tungeika mbele hili. Hili ndilo litakalokuwa chanzo cha kujenga umoja wetu. Kama alivyosema shekhe kwamba kuna wakati alitufata na akatukuta pengine tuko moto moto, lakini binadamu anabadilika, binadamu anabadilika. Na katika dawa yule dai hatakiwi kwamba akate tamaa kwa mara moja, inataka iwe ni continuously anafanya hilo jambo. Kwa hivyo mimi naomba mheshimiwa, kwa msingi wa msamatia huu tunashukuru kwa vitu kama hivyo wanavyo mashehe, lakini hatuvipatii nafasi kusema kweli, na sisi tunavitaka. Tunaogopa kwenda, tunaogopa.
Sasa shekhe, mheshimiwa, tunakuomba woga wetu, kwa sababu mimi ninakwambia shekhe wangu alifika wakati ile kutoka nyumbani mwake basi kupita njiani anaona woga, alikuwa anapita anazomewa, bida huyo, bida huyo. Sasa zile ni fikra za kisomi za kisheria, yeye anazitoa. Unaona? Sasa ilikuwa mashehe ilikuwa wasiwe mbali naye, wasiwe mbali naye kabisa, wafanye juhudi ya kuwa karibu naye na kutafuta ile njia ambayo itaonekana kwamba hii ni njia bora kabisa kuwafikishia watu dawa, kwa sababu nafikiri sote tutataraji kwa Mwenyezi Mungu na tunashukuru.
Ninachokuomba ni kwamba uzuri zipate na zile kanda zilizoko TV, alafu ulinganishe, kwa sababu nafsi yangu nina mashaka na kanda ambazo umezipokea, kwa sababu nimewahi kuzisikia nazo vile vile zina upande mmoja zaidi. Sasa hebu pata zile, alafu nazo kwa hisani yako ziangalie. Assalamu alaikum.
Sasa Sheikh Said alitaka yeye kubalance. Kama huku umekwenda huku sana, basi na mimi najaza mizani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa wakati umetunyang'anya fursa hii ya mjadala wetu, kwa hiyo mimi sina mengi isipokuwa napenda kuchukua fursa hii kwanza kushukuru mheshimiwa kwa kuwakubalia ndugu zetu kuitisha kikao hiki ili tuweze kutukurubisha katika fikra. Hata hivyo, nachukua fursa hii kukushukuru kwa semina yako uliotupa hapa ya kitaalamu, ingawa sisi wengine hatuna maji hayo. Sisi tulifikiri utasema qala Allahu qala Rasulullah, lakini sawa sawa kama alivyosema sayansi mara nyingi inawafikiana na sheria kwa mambo fulani fulani. Kwa hiyo sina mengi isipokuwa nakupongeza, na inshallah kikao cha pili hicho naona, lakini ukumbi utakuwa mdogo, labda tutafute mahali pengine eh?
Tutafuta inshallah.
Na natoa tahadhari kwamba tukikutana tena jazba kubwa tuzungumze kimashekhe, kiushekhe, tusiwe na jazba kubwa ukampa picha mbaya mheshimiwa
Mimi ndio mwenyekiti mkali. Hilo natoa indhar na mapema.
eh? Basi kwa hayo machache nasema shukran.
Mheshimiwa, kabla ya kutoa dondo mawili tu.
Tafadhali.
Mheshimiwa Waziri Kiongozi Sheikh Alhaji Sheikh Muhammad Gharib Bilali, waheshimiwa mashekhe wangu Mufti, Kadhi Mkuu na Kadhi wa wilaya, mashekhe zangu na ndugu zangu na wengine wanafunzi wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa, kuhusu suala hili ni kama ulivyokwisha anza kulielewa sura yake, lakini tatizo kubwa lililopo ni tatizo ambalo ameligusia ndugu yangu yule kwamba wanafunzi wamekosa kuwa na heshima kwa mashehe zao. Hili ndicho chanzo kilichosababisha hitilafu zote, na mashehe pia wakiwatambua baadhi ya wanafunzi wao kwamba hawa wako katika level gani, daraja gani ya ufahamu wao, na walikuwa wanawaweka mahala pao walipostahiki.
Na wakiheshimiana na mashehe zao hao mashehe waliotajiwa mfano.
Kwa hivyo ikiwa vijana wetu watakuwa wamerekebishika kiasi hicho, nategemea kwamba tutaweza kufikia ufumbuzi wa tatizo hili. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuyaona ya haki na atuwezeshe kuyafuata, na atujulishe yaliyo ya batil atuwezeshe kuyaepuka. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la taj'al fina wala fi ummati Muhammadin shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.
Hasan, nakushukuruni. Naam.
Akishaondoka mheshimiwa, naomba mashehe nukta moja,
Yaani ni kuacheni peke yenu.
wewe uondoke.
Basi kaeni, nimekupeni mkono hapo.
Alimsomesha Malik au kaja Malik kuchukua rai za.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا ريحكم ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا